Maeneo ya Kakuma, Turkana, tuelekee katika eneo la Uasin Gishu ambako mamia ya wakazi wa eneo la Kondoo Farm 3 huko Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu waliandamana kupinga uamuzi wa kufurushwa kutoka kwenye ardhi ambayo wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Wakazi hao sasa wanaitaka Wizara ya Ardhi kuingilia kati na kukitegua kitendawili hiki ambacho kimezua hali ya taharuki katika maeneo hayo. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Simon Bungei na Askofu Paul Gatwona, wakazi hao wanadai kuwa wamekuwa wakimiliki ardhi hiyo kwa miongo kadhaa na wana hati miliki za vipande hivyo vya ardhi.
Tumekaa katika mashamba ya kondoo kwa miongo 4. Wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta, wakati wa hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi.
Na tunasikia tayari wamepeana shamba ya block mzima LR 10394 yenye ekari 575 yenye members shamba 77 ambayo sisi na watoto wetu ni zaidi ya watu 4,000. Tunauliza, ile serikali ilipeana ndio ilikuwa ya kweli ama hii ya kufukuza ndio ya kweli?
Wanasema kuwa kampuni moja imewatumia notisi ya kuhama ndani ya miezi mitatu ikidai kuwa ndio wamiliki halali wa eneo hilo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 500.
Mheshimiwa Rais, ambaye mimi napenda wewe sana na wewe ni rafiki yangu sana, nataka kusema hii wakora wanataka kusema wewe serikali yako ndio ya bandia imenyang'anya sisi shamba, ili hali pengine hata wewe hujui.
Wanaitaka tume ya ardhi na wizara ya ardhi kuingilia kati swala hili ambalo limeonekana kuzua hali ya taharuki. Wamesema wako tayari kuhusisha idara za mahakama katika kulitatua jambo hili. Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, tukisonga mbele tuangazie taarifa ya afya ambapo huduma za afya huenda zika